Siku ya mechi kubwa, mechi ya kiume, mechi ya kukata na shoka ni kati ya Singida Big Stars ambao wanaalikwa na wenyeji wao wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi ya kwanza ilimalizika katika dimba la CCM Liti mkoani Singida ambapo walipata sare ya goli 1-1, magoli yaliyotimu ikiwa kimiani na Peter Banda pamoja na Deus David Kaseke Mwaisa mtu mbadi. Ni mechi ambayo inakwenda kuwa na tension ndani yake. Kabla hatujakwenda kutazama vikosi vya siku ya leo, tunakwenda kusikiliza kile ambacho alikizungumza kocha mkuu wa klabu ya Simba Roberto Oliveira Robertinho kuhusiana na mechi hii ambayo wanakwenda kukutana nayo siku ya leo. Alichokisema Roberto Oliveira Robertinho ni tunategemea kupanga kikosi kamili kwa kuwa tunakwenda kukutana na timu bora. Tumejipanga kushinda kwa kuwa tunahitaji kuwa na morali kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni kocha mkuu Roberto Oliveira Robertinho alizungumza kabla ya mchezo huo. Lakini kwa upande wake Hans van der Pluijm yeye alizungumza kwamba hahofi lolote mbele ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Simba itaingia kwenye mchezo huu ikimkosa mshambuliaji wake Moses Phiri ambaye ana majeraha tangu mechi ya Kagera Sukari. Kwa upande wa Singida Big Stars wanaingia kikosini wakimkosa Deus David Kaseke ambaye amefungiwa na bodi ya ligi kutokana na vitendo vya kishirikina ama vitendo vya kichawi ambavyo haviruhusiwi katika soka ambavyo alionekana akivifanya kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Sasa tuende tukatazame vikosi ambavyo vitakwenda kuanza kwa siku ya leo ambavyo ni utabiri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, ambapo golini atakuwepo Aishi Salum Manula, nambari 2 atakuwepo Kapombe Mohamed Hussein, nambari 3 atakuwepo Kennedy, namba 5 atakuwepo Otara, 6 atakuwepo Mzamiru Yassin, atakuwa amesharejea kutokana na mchezo uliopita hakuweza kuwa na namba baada ya kuwa na kadi nyingi za njano. Kibu Dennis Prosper atakuwepo, namba 8 atakuwepo Sadio Kanouté Putin, namba 9 atakuwepo John Raphael Bocco, nambari 10 atarejea Clatous Chota Chama, nambari 11, huku mwishoni kabisa atafunga mwamba wa Burundi na mwamba wa Bunjura Antibiotic Saido Ntibazonkiza ambaye ana magoli 9 mpaka sasa kutoka kule Geita Gold na Simba Sports Club. Kwa upande wa klabu ya Singida Big Stars chini ya mkufunzi Hans van der Pluijm, golini atakuwepo Benjamin Haule, atakuwepo Gian, atakuwepo Nixon Kibabage, atakuwepo Bruno Kamo, atakuwepo Mangola, atakuwepo Kagoma, atakuwepo Ndemla, atakuwepo Nashon. David Kaseke nafasi yake itachukuliwa na Bright. Bruno Gomez atakaa pale mbele ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana kwenye msimu huu. Kisha mbele kabisa mwishoni atakuwepo Ibrahim Ajibu Migomba. Ni vikosi ambavyo nimekutabiria na tumekutabiria ambavyo vinaweza kwenda kuanza kwenye mchezo wa siku ya leo kati ya Simba dhidi ya Singida Big Stars. Ni vita tena kati ya Robertinho sasa akishirikiana na Juma Mgunda na dhidi ya Hans van der Pluijm. Nini matokeo yatakayotokea baada ya mchezo huu kumalizika? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tuzidi kukaa hapa tupeane taarifa, tetesi za usajili pamoja na habari kemkem kutoka ndani na nje ya Tanzania.